Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu uliye hai. Karibu usiku wa leo wa manane. Nimetoka kuomba nikasema nizungumze nawe katika usiku huu wa manane, na kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Na kwenye chaneli hii inatupa mafundisho ya neno la Mungu, na katika mafundisho haya inatupa kupata maarifa ya kuweza kuomba na kupambana na falme za giza. Siku ya leo nitazungumza namna ya kumpiga mchawi abaki peke yake, namna ya kumwangamiza mchawi abaki peke yake, namna ya kumpiga mchawi abaki peke yake. Kumbuka, namna ya kumwangamiza mchawi abaki peke yake. Leo nitafundisha kwa habari ya cheni za kichawi. Cheni za kichawi katika ulimwengu wa roho. Leo nitafundisha kwa habari ya cheni za kichawi katika ulimwengu wa roho, au mkufu wa kichawi katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa tutaanza kuangalia wachawi huwa wapiganaji peke yake, huwa ana wenzake ambao wanamsaidia. Na katika hizi cheni za kichawi utajifunza mambo mengi sana. Ndio maana shangaa unapigana na mtu mmoja, lakini vikosi na vikosi vinakuja kukushambulia. Wewe unajua ni huyu ndo amenikosea, ni huyu ndo ananiroga, lakini yeye ana cheni yake amejiunganisha nayo katika ulimwengu wa roho wa giza. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe ambao unaangalia video hii na kwa kunifuatilia wewe ambao unaangalia video hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, nichukue fursa hii kusema asante kwa kuingia kwenye channel hii. Utapata mafundisho mengi na vitu vingi vitakavyokujenga kiroho na kupata matokeo katika ulimwengu wa mwili. Ili upate vipindi vyetu vijavyo, hauna njia nyingine ya pekee kuyapata masomo yetu yajayo ila kwa njia moja tu, hapo kwenye skrini yako, kwenye simu yako au laptop yako au kompyuta yako yoyote, kuna neno limeandikwa subscribe. Subscribe. Bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Na baada ya kubonyeza maneno hayo, utapata vipindi vyetu kwa wakati unapotuma masomo, utayapata kwa wakati katika channel yako. Na unaweza ukaweka maoni yako, comment yako hapo chini. Comment yako hapo chini. Kama umenielewa, andika hapo chini nimekuelewa. Kama umenielewa, andika hapo chini nimekuelewa. Mungu akubariki sana. Na unaweza pia ukashare video hii, ukalike na kushare. Mungu akubariki sana. Turudi kwenye msingi wetu wa somo, kwamba msingi wetu wa somo, cheni za kichawi au minyororo ya kichawi. Cheni hii ya kichawi, mtu unaweza ukajiuliza ni cheni ya namna gani? Au cheni hii ya kichawi, mtu unaweza ukajiuliza ni cheni kama hiyo tunaovaa? Hapana. Ni mnyororo ambao, au mnyororo wa kichawi ni mnyororo tu unaofungia mbwa? Hapana. Ni kitendo kile cha wachawi, ni muunganiko wa wachawi katika ulimwengu wa kiroho. Wachawi, ndio maana watu inakuwa ni ngumu sana kuweza kutoka kwenye uchawi, kwa sababu wanakuwa wameunganishwa. Cha kwanza, wachawi wanapokuwa katika madhabahu zao za njia panda, wachawi wanapokuwa katika madhabahu zao za njia panda, huwa wanakaa kwenye duara, duara ambapo mkuu anakuwa katikati yao ili kuongoza, kutoa mashauri yao, kwamba wanakuwa na mashauri.
Ndio maana Zaburi inasema mashauri yao yataanguka na matamko yao yataanguka. Kwa wanachofika ile usiku wa manane, wanaenda njia panda au chini ya mti, wanaenda wanakaa, inaitwa kilinge, wanakaa wanazunguka kwenye ile eneo. Wakishazunguka huwa wanakaa duara. Watu wanaanza kusema huyu fulani ameomba mambo yangu yameharibika, fulani amenisema vibaya, fulani nataka afe mwaka huu. Kwa wakati wako kwenye yale mashauri, huwa wakai tu wamezagazagaa, wamezagazagaa, hapana. Wanakaa katika duara, duara. Asa ile duara, wanapokaa katika ile duara ile ndo tunaita wamekaa kwenye duara. Mkuu wao anakuwa katikati pale, ameweka kiti au kigoda, amekalia, kinachomaanisha mamlaka alionayo katika watu hao. Sasa wakati mkuu wao amekaa pale, ile tunaita ni cheni, cheni yao au mnyororo wao. Na hawakai tu vile kwa kupenda kuzunguka, hawakai tu vile kwa kupenda kuzunguka kwenye hilo eneo au mtaa. Wakakaa pamoja wakati wanapata maelekezo. Ile ni kanuni ya kiroho. Maana yake wanaunganishwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Mchawi yote kabla hajajiunga na uchawi lazima kwanza aunganishwe na hilo kundi katika ulimwengu wa roho. Anaunganishwaje na hilo kundi? Huwa wanachanja damu, damu zao, wanaunganishwa na agano la damu. Ndio maana ile cheni unapoiona umoja wao, wanakuwa na umoja. Sio kwamba wachawi wanapendana sana. Wachawi wenyewe kwa wenyewe hawapendani, wananiuziana mabaya, wanawaziana mabaya, wanatamkiana mabaya. Kinachounganisha ni ile damu inayochanjwa, wanaweka kwenye chungu, ndio inaunganisha cheni yao. Maana yake ule muunganiko wao wanavokaa, ule muunganiko wao ni muunganiko wa kiroho, asili ya kiroho imeanza kwenye damu. Uhai wao unaunganisha, damu ni uhai. Kwa wanapotoa ile damu, wanakuwa tayari wamejiunganisha katika ulimwengu wa roho, tayari inakuwa tayari wameshajiunganisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nafundisha kwa habari, kwa nini unapambana na mchawi alafu unakuta unashambuliwa na wachawi wote wanainuka? Kwa sababu wanapokuwa pale sasa wamekaa kwenye kilinge, huwa kuna kitu ambacho inaitwa cheni. Wanapokaa duara, ile ni cheni, muunganiko wao. Na ule muunganiko hujaanza ulimwengu wa mwili. Kama ungeanza ulimwengu wa mwili, wangekuwa wameshafarakana, wangekuwa wameshafarakana wakatawanyika. Lakini muunganiko ule umeanza katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ile inaitwa cheni, wanaanza kujiunga kwa damu na nini inaitwa cheni. Sasa lengo langu ninachofundisha ni nini? Kwamba ukimpiga mchawi katika ulimwengu wa roho, unakuwa umepiga, umemgusa mmoja, wote wanakuwa wanasimama kwa sababu wako cheni, wako na mnyororo. Kwa ili mchawi abaki peke yake, upambane na yeye kama yeye, au upambane na Joyce, upambane na Subira, upambane na Abdalla, upambane na Peter, upambane na mchawi Mkristo, mchawi Muislamu, ili upambane naye abaki yeye kama yeye, lazima kwanza umkatie cheni zake za kiroho. Kwa hiyo unaposema cheni za kiroho, cheni za kichawi au minyororo ya kichawi, ni ule muunganiko wao, tunauita cheni ulimwengu wa roho au minyororo katika ulimwengu wa roho. Kwa ili huyu mtu mchawi abaki na wewe, ili abaki na wewe, ili mzichape vile vita vipasavyo, cha kwanza atakuwa kumkatia cheni yake au minyororo yake katika ulimwengu wa kiroho. Kwa naanza kuingia maombi ya kumkatia miunganiko yake au cheni zake katika ulimwengu wa roho. Kwa unapoanza kukata miunganiko moja kwa moja, kwa kuwa ameunganishwa na wale wachawi kule, kwa kuwa ameunganishwa na wachawi kule, moja kwa moja anaanza kuharibikiwa kule. Kwa unaanza kumtoa mchawi kule kwenye lile kundi lake, unamkatia cheni zake zinazomsaidia, mawasiliano aliyounganishwa nayo katika ulimwengu wa roho, na ni uwezo aliounganishwa nao katika ulimwengu wa roho.
Kwa unaanza kumkatia mawasiliano, anabaki yeye kama yeye, anabaki peke yake kama peke yake, maana kuna maagano aliunganishwa nayo, kuna vitu aliunganishwa navyo, kuna sadaka alizitoa kujiunganisha nao wale wachawi. Kwa hiyo hizo ndo zinamsaidia ulimwengu wa roho, wale wamsaidie. Kwa unapoanza kuingia kwenye maombi, lengo langu kwenye channel ya Apostle Katambi, ili uweze kuwashinda, lazima umkatie cheni zake. Lazima ukate minyororo ya kichawi. Lazima ukate cheni za kichawi. Kwa hiyo cheni hizi unazikataje? Huwa cha kwanza unatuma damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwamba ninakata, ninaharibu. Unaweza ukatumia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Maandiko anasema Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, tazama nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa, kuharibu na kuteketeza na kupanda roho ya Bwana. Kwa unatumia Yeremia 1 mstari wa 10 kuharibu cheni zao. Nasema naliachilia neno hili, naharibu cheni zote za kichawi zinazotumika na wachawi kumuunganisha mtu huyu, na mkatia cheni zao, huku unalitaja jina lake, huku unataja kwenye ardhi na kata cheni zao, maana zile cheni wanaziunganisha kwenye ardhi. Madhabahu zote za wachawi ziko kwenye ardhi, maagano uliyofanya yako kwenye ardhi. Kwa unaanza kuharibu cheni zao kwenye ardhi. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko anasema, ikiwa watu wangu watakaponyenyekea na kuniomba, ndipo nitakaposamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Wanapofanya ili ibada zao, cheni zao, kinachoathirika kwenye ulimwengu wa roho ni ardhi. Kwa hiyo unaanza kukata cheni zake kwenye hiyo ardhi katika ulimwengu wa roho. Minyororo yake unaanza kuikata kwenye hiyo ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu unaikata kwenye ardhi, unaiondosha kwenye ardhi katika ulimwengu wa roho. Na baada ya kukata cheni zao, minyororo yao kwenye ardhi katika ulimwengu wa roho, ndipo unaanza kukata maagano yao waliojiunganisha na huyo mchawi katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuvunja maagano yao waliojiunganisha na huyo mchawi katika ulimwengu wa roho, ndipo unarudi sasa kuweza kumtenganisha kwa neno la Bwana. Mungu wakati anaumba alitenga vitu kwa neno, kwamba kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, na kutenga nao wachawi ulionao, kwa jina la Yesu na kutenga na hiyo nguvu inayokusaidia, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, na kutenga nayo maroho yanayokusaidia kichawi, miunganiko ya kichawi, na kata kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Unaweza kutumia pia Ufunuo Yohana 12 mstari wa 11. Kwa unamtenga huyu mchawi na wenzie, na ikiwezekana kabisa unamkamata ulimwengu wa roho, unampiga chapa ya Kristo, chapa ya damu ya Yesu, muhuri wa damu ya Yesu. Kwa akienda kule anaambia huyu sio mwenzetu, ameshatusaliti, maana unaona damu ya Yesu ndani yake, muhuri wa damu ya Yesu ndani yake. Mungu akubariki. Nifuatilie channel yetu pendwa, tafundisha maombi ya kukata cheni za kichawi na minyororo ya kichawi. Ni hapa hapa kwenye channel hii pendwa ya Apostle Katambi. Asante kunisikiliza usiku wa leo. Mungu akubariki. Naomba unifuatilie na neema Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.